Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuna video yote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe ya cookies za ndimu na nazi. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji maji ya limao ama limao lako unaweza kuligrate pia hayo magamba yake, ama lemon zest. Ukaweka nusu kijiko cha chai, alafu ukaweka mayai mawili na ukaweka na sukari yako. Sukari tumetumia yani kama theluthi tatu. Changanya kila kitu kama ninavyochanganya mimi hapo, na leo nimetumia sukari ile ya brown, kwa hivyo kama una nyeupe ni bora zaidi. Tutaanza kuweka mafuta kidogo kwa kidogo, yani usiweke kwa pamoja, usiweke mingi sana. Na mafuta tumetumia 80 ml. Nitawaandikia pia hizo ingredients kwa sorry, si kwa comment section, hapa tu kwa screen na mtaona. Na pia tutahitaji nazi iliyokaushwa, na nazi pia tumetumia theluthi tatu. Na kama haujui namna ya kutengeneza nazi kavu, nitaweka link hapo chini ya YouTuber mwenzangu Keki Plus, ashawahi kufanya aina ya nazi kavu, yani namna ya kutengeneza coconut flakes ukiwa nyumbani, na ni rahisi sana. Pia tutaweka baking powder, na nimesema kila kitu nitaandika hapo. Baada ya kuweka baking powder, weka unga wako. Unga tumetumia vikombe 2. Hakikisha unachanganya unga wako mpaka unapata mchanganyiko kama hivi, na kama bado basi utabidi uongeze unga kiasi, lakini usiongeze unga mwingi sana. Mchanganyiko wetu wa cookies haufai kuwa yani haufai kuwa mgumu sana, unafaa uwe mlaini mlaini. Kwa hivyo kuwa makini sana wakati unaongeza unga, usizidishe. Utafanya kama ninavyofanya hapo mimi na hizi shapes, yani ni rahisi sana, mtu yote anaweza kutengeneza. Kama hauna glass unaweza kutumia kikombe kile ulicho nacho unatumia. Unafanya kama hivyo, alafu unaiemeza kwenye coconut flakes zetu. Na coconut flakes tumeweka tu kiasi kwa sahani kwa ajili ya kupambia tu juu. Baada ya kufanya hivyo, chukua glasi yako na anza kushape. Na nimesema link ya Keki Plus ya namna ya kutengeneza coconut flakes ukiwa nyumbani nawekea chini kwenye description box. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia hizi cookies ni nzuri nzuri sana na ni tamu, zina maladha yote. Pia tuliweka vanilla. Nimesema nitawaandikia kwenye screen ndio mtaweza kuelewa vizuri, manake ni video nimeifanya fupi, so nataka niifanye haraka haraka, na nikiifanya ndefu basi itabidi iwe ya madakika mingi sana na haipendezi. Kila mtu anajua cookies ni rahisi rahisi sana kutengeneza. Kwa hivyo nawatakia kila laheri kwa yote atakayetengeneza aina ya cookies hizi. Alafu jambo lingine, katika biskuti zikiwa nene huwa ni ngumu sana kwa crunchy na huwa zinachelewa. Kwa hivyo zifanye nyepesi ndio ziwe yani crunchy, na kama utafanya nene hakikisha unaweka mpaka dakika 20 kwenye moto ndio ziive ndani na ziwe crunchy kama zangu zitakavyokuwa huko mwisho. Utaendelea kufanya shapes kama ninavyofanya, na kama yani shapes hizi maybe inakuwa ni shida kwako, unaweza kufanya shape ya aina yoyote, na hakikisha usizifanye nene sana, maanake tumeweka baking powder, basi ukiweka nene zitakuwa kubwa sana, lakini zangu za leo mimi nimezifanya kubwa. Kwa hivyo kama wewe unapenda biskuti kubwa, basi hii recipe inakuhusu ama hii size inakuhusu. Ukitaka kubwa fanya kama zangu, na kama hautaki kubwa sana, hilo donge langu unaweza kuligawanya mara mbili na ukafanya cookies zako. Na hizi usiziweke sana karibu, maanake huwa zinafura, kwa hivyo ziweke kando kando kiasi kama zilivyo zangu hapo kando. Alafu hakikisha umepreheat oven yako na unazioka kwa dakika 15 au mpaka upate rangi unayopenda. Ukizubaa sana zitaungua na zikiungua hazitapendeza. Kwa hivyo kuwa makini sana zisiungue, maana zikiungua zitakuwa na yani hazitavutia, na sisi tunahitaji zivutie. Please, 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 kama hauja subscribe kwa hii channel na kuomba subscribe, like, comment na kushare. Na kama hii recipe umeipenda na umeilove yani kabisa, please like the video. Thank you so much.